Agano. Shida sio utakuwa kichwa, utakuwa sio mkia, hapa agano lipi lililomtengeneza? Ametokana wapi? Kwamba huyu ni mwana wa maagano, amezaliwa kwa dawa, amekulia dawa, ameapiana. Kwa nini? Wana wa maagano wana masharti. Samsoni anaambiwa baada ya kufanya hivyo na mtoto huyu sheria yake asipitishe wembe wapi? Kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa wewe umekuja kanisani, unataka maombi sikio, baada ya kuona tu kwamba umekosa hela ya kupeleka kwa mganga, maana umekuwekea ratiba kila mwezi unatakiwa uje umlipie. Mimi mchungaji nimechoka hii hali, hujielezi hata vizuri. Kila nimechoka hii hali, mimi naona tu kwamba yashindwe, yashindwe, yashindwe. Kuna process. Sema kuna process. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema hivi, nataka unielewe. Sikiliza, mambo ya kiroho yana kanuni. Kuna baba mmoja akaletewa mtoto mama, mtoto sasa ameshakuwa binti, yuko sasa form 6, akienda kitandani anaamka yuko kwenye bahari ya Shamu. Akifanyaje? Anaamka kwenye mto wa Jordani. Najua unanielewa hapo eh? Kila kilala kiamka kitanda kimegeuka kwa mto wa Jordani, imebaka kwa bahari ya Shamu. Akasema yule mama, itakuwaje huyu mtoto bwana aibisha akiolewa itakuwaje? Akachukua sadaka pa, akasema hii sadaka inaenda kuondoa mto wa Yordani, inaenda kuondoa bahari ya Shamu, na ipeleka kwa baba mchungaji. Baba mchungaji akaletewa sadaka, akasema hii sadaka nimeleta, mtoto wangu nimechoka, kila siku analala kwenye mto wa Yordani, kwenye bahari ya Shamu, nataka ile hali ikate. Akachukua mchungaji akasema haleluya. Na yeye mchungaji bila kujua kwamba sadaka za maagano zina masharti. Mtakileta sadaka muulize mzee ya nini? Akaichukua ile sadaka akaipiga. Alipoipiga, baada ya mwezi binti yake mkubwa, bahari ya Shamu, mto wa Yordani. Kwa jina la Yesu, ewe pepo, nimekuona unafuatilia familia yangu. Hakuna ulichokula ni cha agano. Ulitakiwa uishike sadaka ya agano, useme Bwana, nimekuja, nimeleta hii sadaka ya agano, niombee siku ngapi ili tatizo liondoke, ndio niipeleke kunakohusika. Sema amen. Kuna sadaka zingine kabla hujaifikisha patakatifu pa patakatifu, ambako hataki mtu mwingine kuona kinachoendelea, ifanyiwe kazi. Sema amina. Haleluya. Na wewe tatizo lililokushinda, uwe ubebage sadaka uende kwa mchungaji. Maombi ya hela yameanza, ndiyo. Wewe ulibebaga kuku kaenda kwa kutafuta uzao. Sasa uone kwamba hapo kuna sadaka inayosimamia. Wewe unataka kwa jina la Yesu, kwa jina, kuna sadaka zinasema. Sema amina. Sema amina. Nani alikuwa anaomba kama Yesu? Kuna mtu anasema, yaani mimi simuelewi. Ndio. Siku chache tu nitaondoka. Yesu alikuwa anaomba, lakini kwa nini mpaka afike msalabani? Kwa sababu alikuwa hajamuelewa. Alijua hapa kinachotakiwa ni damu, ni damu, ni damu. Kitakachobadili ni damu, kitakachokomboa ni damu. Kuna kuokoka na kukombolewa. Hebu sema amen. Sasa hiyo ni imani nyingine. Kuna kuokoka na kukombolewa. Kuokoka si katika damu, kukombolewa ni katika damu. Sema amen. Kwa hiyo agano la kwanza ni agano la nchi. Roho ya nchi inaweza kuingia ndani ya mtu akatembea na ile roho na akawa anahangaika. Chanzo ni nchi yake. Ezekieli 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Naomba unisomee hapo haraka haraka hata nimalize tuombe Mungu. 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4, nisomee vizuri hapa.
Ezekieli 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4, neno la Mungu linasema, neno la Bwana likanijia tena kusema,
Ehe. Jamani, hili ni neno la Bwana linamjia Ezekieli nabii kusema,
mwanadamu, uujulishe Yerusalemu machukizo yake,
waambie wapendwa, Yerusalemu ni walokole, waambie Yerusalemu habari za machukizo yake, useme
useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi,
Mungu anawaambia Yerusalemu watoto wake hivi,
Asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Hebu subiri kwanza, mtumishi wa Mungu.
Amina.
Walokole hao wanaambiwa.
Amen.
Nani anasema wa Yerusalemu wapagani? Atakayelaani Israeli na yeye atabarikiwa. Atakayelaani Israeli
Amelaaniwa.
Atakayebariki Israeli inawakilisha taifa, Wayahudi inawakilisha dini, Waebrania inawakilisha kabila. Sema amen.
Amina.
Kwa ukisikia hawa ni Wayahudi, dini yao. Ukisikia hawa ni Waisraeli, taifa lao. Ukisikia hawa ni Waebrania, manake kabila lao.